Bismillahi rahmani rahim. Kitabu BULUGHUL MARAM min jamii adillatil ahkam, kitabu cha kufikia malengo katika sheria zote. Babu lhathi ala alkhushu'i fi sala. Leo tusome mlango wa unyenyekevu katika swala. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yusalli ar-rajulu mukhtasiran, muttafaqun alayhi wal lafdhu al-Muslim. Abu Huraira mpokezi wa hadithi za Mtume, miaka 4 amehifadhi hadithi 573, 5,000 haya 500 5373. Anasema Mtume amekataza kuswali mtu kufunga sala kushika kiuno chake hapa chini ya kitovu. Sawa. Hadithi ni muttafaqun alayhi, na hilo ni tamko la Imamu Muslim radhiyallahu anha, anna dhalika fi'lu lyahud, kufanya hivyo vitendo vya Mayahudi katika sala zao. Iko hadithi ya Wail, Mtume akifunga sala ala sadrihi, juu ya kifua chake. Sawa. Sasa juu ya kifua, wengine tukajua kifua si hichi juu yake, wengine wasema kifua si hiki juu yake kwenye shingo. Alimradi tu kila mmoja na mafahima yake na yote inaingia. Lakini funga kokote, lakini isiwe mpaka chini kwa tumbo hapa sala. Hivyo vitendo vya Kiyahudi, na Mtume hapendi tufanane na watu hao. Wana Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Sayyidina Anas anasema hivi, Mtume kasema, idha quddima al-asha'u fabda'u bihi qabla an tusallu al-maghribi, chakula kikiwa cha jioni kishafika, basi ni vizuri kianze kuliwa kabla ile swala ya magharibi. Kwa hiyo ilikuwa ni aula tufuturu kwanza alafu tuswalini, kwa sababu kisheria kuna qiraatu mufassal. Kwenye Burughu tutaona kiraa hicho kimetajwa, ni kuanzia suratu Hujurat, ndio sura za kusomesha katika kusalisha, zinaanzia pale kuja huko nyuma. Sasa unakuta magharibi inakuwa ina kiraa kirefu kidogo. Sasa ikiwa hatujafuturu kwanza, lazima iwe tabu hapo, japo si neno. Muttafaqun alayhi. Wa Abi Dharr radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Abu Dharr naye anasimulia kutoka kwa Mtume, idha qama ahadukum fi salati fala yamsahi alhasa fa inna arrahmata tuwajihuhu, mmoja wenu akisha sali asifute usoni mwake vile vichangalawe, lile vumbi vumbi lile linamgusa hivi, asifute. Hakika rehma za Mungu bado zinamwelekea. Mungu huona mja huyu kachafuka, na wewe ukaenda kumfuta ukaona unamfanyia wema, kumbe unampunguzia rehma. Rawahu al-khamsatu, walipokea hadithi hii watu watano, biisnadin sahihi, na kwa sanadi iliyokuwa sahihi, kwa utunzi wa usahihi, imepewa daraja kwamba ni sahihi hii hadithi, sio ya kubahatisha. Katika hao wazada Ahmad, Imam Ahmad bin Hanbali akaongeza kifungu, kama hakuna jinsi, saa nyingine umealikwa shughulini ndio uende na mavumbi, asema wahidatan au daa, basi angalau futa mara moja tu hivi au acha kabisa.
Wa fi sahihihi an Mu'ayqib nahwu bighairi ta'lil. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka mama Aisha, sa'altu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam. Sa'altu rasula, sawa, fi'l wa fa'il, sawa, ni amiri wa rafu siku zote. Sa'altu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama anil iltifati fi salah, nilimuuliza siku moja Mtume kutokamana na kugeuka geuka ndani ya sala. Pengine isigeuke shingo, lakini kila ulipo anayepita unamtupia macho tu. Huwa ikhtilasu ikhtalisuhu shaitan min as-salati al-abdi, anasema huko ni kunyakua huko, sawa. Ananyakua shetani katika sala ya mja, nkunyakua utulivu, nkunyakua kheri, nkunyakua rehma, ni punguzo hilo. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii ameelezea hivyo Bukhari. Walitirmidhi, na kutoka kwa Tirmidhi, an Anas wa sahaha, kutoka kwa Anas na akaisahihisha, asema iyaka waltifatu fi sala, hebu jiepushe sana na kugeuka geuka ndani ya sala, jiepushe sana na hili jambo. Fa innahu halakatun, sawa, huko ni kuangamiza huko, sawa eh? Tumeelewa? Ni kuvuruga, Kiswahili kizuri. Wa innaka halakatun, huku ni kuangamiza hiyo sala. Fa in kana la budda, ikiwa hakuna budi, kuna dharura imetokea, lazima uangalie tena, basi anasema fala budda fa fi tatawwu'i, basi iwe katika sala za suna, sawa eh? Nayo kwa dharura iwe katika sala za tatawwu. Mafundisho mazuri sana haya. Wa Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Anas naye anasema idha kana ahadukum fi sala, mmoja wenu akiwa ndani ya sala kama hii tuloswali sasa, fa innahu yunaji rabbahu, basi yeye ajue amnongoneza Mola wake shida zake, na kila mmoja baada ya sala amenongoneza yake hapa. Fala yabzuqanna baina yadaihi, basi asteme mate mbele yake. Kutema mate ilikuwepo katika sala. Wala an yaminihi, wala asiteme kuliani kwake. Walakin an shimalihi tahta qadami, labda kushotoni mwake chini ya miguu yake. Kutema mate ni suna. Kutema mate ndani ya sala ni suna, lakini lazima tukubaliane suna zingine zinapumzika. Siku hizi kuna sajati hizi kapeti, ndio yule mmoja akifundishwa na Imamu Maliki, Albani alikuwa na mwanafunzi wake, anamwambia vipi shekhe, ili jambo la kuswali na viatu msikitini? Akaambia ni suna, lakini Imamu Maliki alitoa fatwa akasema suna zingine lazima zipumzike. Msikiti wa Mtume ulikuwa na matope na sasa hivi tuache. Yule kijana akasema imeida ni suna ipumzike, Mtume hajaipumzisha. Ndo Albani akamwambia yule mwanafunzi wake, lakini suna si hiyo tu ya viatu, hata kutema mate msikitini na kupenga mafua. Haya, nenda pale Haram Maka ukateme mate uone kilicho, hujue kilicho mtu akanga manyoya siku hiyo, utaona kivumbi kikubwa. Sasa hivi utatemaje bwana, kuna mabusata. Ambia basi vile vile huwezi kuingia na viatu sasa hivi. Sawa eh? Muttafaqun alayhi wa fi riwaya au tahta qadamihi. Kwa hiyo hata isona kutema mate imepumzika. Huu mlango unamaanisha utulivu wa sala eh? Wa anhu qala, na kutoka kwa huyo mpokezi tulomuona nyuma hapo, asema kana kiramun li Aisha radhiyallahu anha. Sawa, kulikuwepo na kiramu. Kiramu ni pazia. Kwenye nyumba ya mama Aisha ilikuwepo pazia.
Satarat bihi janiba baitiha, ikifunika ikistiri pembezoni mwa nyumba yake, kama lilikuwa dirishani liweke stara kidogo. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume kumwambia Aisha, amiti anna qiramaki hadha, aya niondolee bwana pazia lako ili litoe ili pazia, usiliwache hapa tena pazia. Fa innahu la tazalu tasawiruhu tu'rid li fi sala, kwa sababu ile pazia halijaacha zile picha zake kunipitia pitia, kunipitia pitia wakati mimi nasali, zinanishughulisha. Ni pazia lilikuwa la rangi labda mistari mistari kidogo, nguo zilianza zamani. Sasa hapa tunafanya istimbati kwa leo, tunatumia kigezo cha hadithi hii kwamba si vizuri mtu kuswali na t-shirt yenye maandishi nyuma, kwa sababu itanishughulisha, imeandikwa drive. Mwingine amevaa t-shirt imeandikwa wanted, Mwingine imeandikwa Yanga, Adidas, sawa, Arsenali. Sasa mtu unakuta inakushughulisha, ndio maana mnaona mashekhe wanakuwa wakali. Mwenye t-shirt yenye maandishi abadilishe t-shirt yake. Kwa hiyo usiseme hadithi ya moja kwa moja iko wapi, huwa wanafananiza kwamba pazia lile lilikataliwa lisikae mbele pale anaposwali, basi tujalie na hili, lakini yatumike kwa hekima wala sio kwa vurugu. Sawa jamani, eh? Anasema rawahu al-Bukhari wattafaqa ala hadithiha fi qissati Ambijaniya Abi Juhaim wa fihi fa innaha ulhutni an sala. Katika hadithi ndefu au kisa kirefu wamekubaliana hadithi hii, mwisho akasema imenivurugia umakinifu katika sala, imenivurugia. Wa Jabir bin Sumra radhiyallahu. Kwa hiyo miongoni mwa vitu vinavyoleta utulivu wa sala pia mtu asali asione vurugu nyingi. Wa Jabir bin Sumra radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah, amesema Mtume, la yantahiyanna qaumun yarfa'una absarahum ila samai fi sala au la tarja ilaihim, hawatokoma watu kuangalia juu hivi wakiwa wanasali mpaka Mungu awaondolee uoni wao. Sawa. Kwa hiyo kumbe kuangalia juu katika sala inasababisha upofu, maneno ya Mtume. Kwa hiyo inatakiwa sunna uangalie pale unaposujudu. Na hapo hapo ikaunganishwa hadithi ya Mama Aisha inasema, la salata bihadharati ta'ami wala huwa wa huwa yudafi'uhu al-akhbathani. Anasema hakuna sala chakula kikiwa tayari. Kumbe chakula ni jambo kubwa. Chakula si jambo kubwa kuliko sala, lakini lengo ukienda una njaa bado utakuwa una fikra. Kwa hiyo kula kwanza ili urelax. Wala huwa yudafi'uhu al-akhbathani, wala hakuna sala mtu akiwa amebanwa na mkojo au na haja kubwa. Mmenielewa jamani? Kwa sababu zinakushughulisha. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo anayesali kwa fatwa iliyotolewa ya hadithi ya Mama Aisha, mtu ambaye ana haja tatu hizo ya njaa ale kwanza kama chakula lakini kipo, lakini pia yule mtu ambaye ameshikwa na haja hiyo ndogo au kubwa. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Abu Huraira anasema at-tathaubu min ash-shaytan fa idha tathaaba ahadukum falyaqdhim mastata. Hii nayo inapunguza sala. Anasema Abu Huraira, Mtume asema miayo hii inatokana na shetani. Mmoja wenu itakapomjia hii miayo aizuie awezavyo. Kwa sababu gani hadithi imekuja hapa? Ni kawaida katika kuichambua kwake, hata hapa imechambuliwa kwa kifupi. Wazada Muslim wa Tirmidhi, wazada fi sala, akaongeza Muslim na Tirmidhi, huwa inazidi miayo katika sala. Kweli si kweli? Kwa sababu shetani humjaza mtu hewa katika tumbo lake. Sawa, Allahu akbar. Sawa, hewa inajazwa tumboni, basi mtu akipiga takbira miayo mingi mingi tu ili amkoseshe utulivu. Umeelewa sasa jamani?
Kwa hiyo ukishaiona hiyo ni yenyewe. Mlango wetu naona umeisha katika kitabu Bulughul Marami. Kesho tutaelekea mlango wa msikiti. Kwa hiyo hadithi hizi fupi ambazo tumeziona tuzingatie. Ilikuwa tuendelee, lakini vitabu vyenyewe naona mmeacha. Sawa jamani, lakini ndio twasoma hivyo. Mwenyezi Mungu atupe taufiki na utulivu katika sala. Fadhlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun salin walhamdulillah.